Rais John Magufuli amewaongoza Watanzania katika zoezi la kufanya usafi wa mazingira ikiwa ni ishara ya kuadhimisha miaka 54 ya uhuru wa Tanzania, na akiwa sambamba na mkewe pamoja na wavuvi wa eneo la Feri karibu na Ikulu jijini Dar es Salaam wamefanya usafi kwa pamoja, huku akiwashukuru Watanzania kujitokeza katika zoezi hilo. Taarifa zaidi na Jamal Hashim aliyefuatilia zoezi hilo la usafi.
Asubuhi ya mapema, Rais Dr. John Pombe Magufuli akitokea katika eneo lake la Ikulu.
Kazi ndo kwanza imeanza. Usemi umejidhihirisha leo baada ya rais wa serikali ya awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli kujitokeza hii leo kufanya usafi na majirani zake wa eneo hili la Ikulu ya Magogoni jijini Dar es Salaam.
Takribani bilioni 4 ambazo zingeweza kutumika katika sherehe ya uhuru ambazo hufanyika kila mwaka tarehe 9 Desemba zimepelekwa kwenye upanuzi wa barabara ya Mwenge, na hapa ilikuwa ni usafi kweli kweli wa mazingira. Majirani hawa walikuwa na furaha, shauku ya kuzungumza naye, naye hakusita kufanya hivyo, ingawa shughuli ya usafi ilikuwa inaendelea. Lakini majirani zake walijitokeza hapa kwa wingi, wanasemaje?
Haijawahi kutokea kiufupi, rais wa nchi kuweza kukaa na wananchi kushirikiana usafi kabisa, ni jambo zuri sana na ni jambo la kuigwa. Ni jambo la kuigwa. Kwa hiyo tunajisikia vizuri sana, na hasa sisi wafanyabiashara wa feri tunajisikia vizuri sana.
Tunajisikia safi sana kwa sababu haijawahi kutokea. Ndio kwa mara ya kwanza kupatikana rais ambaye mwenye upendo na kuweza kuwajali wananchi wake kwa kufanya usafi kwa ajili ya maisha ya binadamu na wananchi wake wa Tanzania.
Rais Magufuli akiwa katika shughuli hii ya usafi akazungumza juu ya hatua hii ya kufanya usafi siku ya leo.
Kwanza nawashukuru Watanzania wote. Nina uhakika katika maeneo mbalimbali katika nchi hii watu wanashiriki usafi na ninawashukuru wananchi na wavuvi katika eneo hili la feri ambao nimeshiriki nao katika kufanya usafi. Ni matumaini yangu kwamba Watanzania wengi wataelewa umuhimu wa kufanya usafi katika maeneo yetu, kwa sababu ukweli ni aibu nchi yetu ya Tanzania kuendelea kuwa na kipindupindu katika maeneo mbalimbali, wakati masuala mengine yangeweza kutatuliwa vizuri kwa kujituma tu sisi Watanzania katika kufanya kazi zetu. Kwa hiyo niwaombe Watanzania tuendelee kushiriki katika usafi, lakini niwapongeze sana majirani zangu wa hapa feri ambao nimeshiriki nao kikamilifu katika kufanya usafi katika eneo hili la feri, lakini katika kushiriki usafi pia wamenieleza shida zao.
Baada ya kazi kubwa ya kufanya usafi, tumepumzika hapa ili kuweza kutawanyika. Shughuli zote katika jiji la Dar es Salaam zilisimama kwa muda, na kama unavyoweza kuona katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam nimepita, na hapa nipo katika moja ya mitaa hiyo Mwenge, nikishuhudia baadhi ya maduka yakiwa yamefungwa. Hii inaonyesha kwamba shughuli zimesimama kwa muda kupisha zoezi hili la kusafisha mazingira.
Nimefunga ofisi kwa muda kupisha agizo la rais, na saa 5 kamili nitafungua kwa sababu sasa tumeisha tekeleza agizo la rais.
Takribani bilioni 4 ambazo zingeweza kutumika katika sherehe ya uhuru ambazo hufanyika kila mwaka tarehe 9 Desemba zimepelekwa kwenye upanuzi wa barabara ya Mwenge.
Jukumu la usafi wa mazingira ni kila mtu anapaswa kufanya hivyo, na usafi unatakiwa udumu kila siku ili kuweka mazingira yetu yaweze kuwa safi na salama, ili kujiepusha na magonjwa ya mlipuko. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.